Fanyike uvunaji wa magogo ili iweze kusaidia baadhi ya changamoto za hapa na pale. Sasa kama serikali, kazi yangu kubwa ni kusimamia uvunaji huo uwe na tija, lakini kusitokee na ubadhirifu aina yoyote. Maeneo ya kule Ukumbikakoko ambapo hasa uvunaji huo unatakiwa ufanyike ili kuweza kutatua changamoto iliyopo kule. Kule Ukumbikakoko ilikuwa ni hifadhi. Kwa hakukuwa na maendeleo yoyote yaliyokuwa naenda kule kwa sababu ya hifadhi. Sasa hakuna shule ambayo iliyo bora na hakuna zahanati, hakuna barabara. Kwa tunataka madiwani wamepitisha uvunaji huo ili kuweze kujengwa zahanati kule, kuweze kujengwa shule ya msingi kule, lakini tupate fedha ya kupasua barabara katikati hapo, kuondoa adha ya wananchi ambao wanaipata. Ni kilomita takriban 150 kutoka hapa Kaliua mpaka kule, na miundombinu ni mibaya. Kama reli, manake kama treni haijapita, basi kama kuna mgonjwa aidha afe au kutokee jambo lingine lolote, lakini kukiwa kama kipindi cha mvua ikinyesha, yani ni kama kisiwa. Kwa ni lazima tujitahidi sana kuweza kuhakikisha kwamba barabara hiyo inapasuliwa, lakini pia zahanati ile inajengwa pale, lakini pia shule ya msingi kwa ajili ya watoto wale inajengwa. Hilo ndo jambo kubwa sana ambalo sasa kwa sababu baraza la madiwani limepitisha, mimi nina kazi ya kusimamia hilo na kuyasimamia hayo maelekezo ya madiwani, waheshimiwa madiwani, yaweze kutekelezeka kama ambavyo wanahitaji. Kimsingi kwanza hakutakaa kutokea tena, kama ambavyo mwandishi tulidhibiti kile kikundi halifu na dhalimu cha Sanjo, tutadhibiti, maana huo ni ujangili. Uvunaji holela ni ujangili sawa sawa na uwindaji holela. Kwa hakutakaa kutokee mtu anaweza kuvuna magogo pasipo utaratibu. Tutaweka utaratibu maalum ambao utaratibu upo ni TFS. Tutahakikisha kwamba inafuata taratibu zote za uvunaji. Hakutakuwa na uvunaji holela kama ulivyokuwa huko nyuma. Na uuzaji utafuata pia taratibu zote, hakuna pesa hata moja ambayo itapotea. Kiukweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais sana kwa kutuongezea hela hiyo takriban bilioni 2 ambayo ipo nje ya bajeti. Ni kweli kulikuwa na changamoto kubwa sana katika lile daraja la NG'WANDE, lakini pia barabara mbili za hapa mjini ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji wa ahadi yake, lakini pia sasa sisi kama serikali wilayani hapa kazi yetu kubwa moja ni kusimamia utekelezaji wa jambo hilo liweze kutekelezeka kama matakwa ya Mheshimiwa Rais yalivyohitajika. Kikubwa ni kuendelea kuwaomba wananchi waendelee kujitoa pale serikali itakapowahitaji wajitoe kwa jambo fulani, waendelee na moyo huo huo, kwamba pale inapoonekana wananchi wamejitoa na serikali inakuja kuongezea kile walichokuwa na kitaka. Kwa mfano hapo kulikuwa na michango mingi, wananchi wanajitoa sana. Kwa mfano zipo barabara ambazo wananchi wanaamua kung'oa visiki wao wenyewe. Sasa hela kama hiyo inapokuja inakuwa imewapunguzia gepu kubwa sana na ukubwa wa tatizo inakuwa imelipunguza kwa kiasi kikubwa. Kwa ni kuendelea kutoa rai na wito wananchi itakapohitajika kufanya jambo lolote kwa maana ya kujitolea kutoa michango, basi waendelee kutoa na serikali itakuwa inahimiza na inatopwa pale wanapokuwa na feli au wanaposhindwa au kuongezea. Naendelea kuwasisitiza watu wa Kaliua, kwanza ni watu wema sana. Ni watu ambao hawakwepi kodi, wanafanya makusanyo vizuri, wanalipa kodi vizuri. Kwa mpaka unapoona tunakuwa nafasi ya pili katika wilaya, halmashauri za wilaya nchi nzima, si jambo dogo. Lakini pia tunasimamia kwa madhubuti. Hatuna mzaha katika usimamizi wa ukusanyaji wa mapato. Tunahakikisha na nakuhakikisha mwandishi, mwaka wa fedha ujao Kaliua lazima tutaongoza hapa katika wilaya katika halmashauri za wilaya hapa nchini kuongoza kwa mapato. Sasa hivi tumepitwa na Hanang, lakini nakwambia kipindi kijacho naamini tutakuwa wa kwanza. Barabara za hapa mjini ni barabara hii kwenda eneo moja linaitwa Kawawa, ni hapa hapa mjini, lakini na daraja kubwa sana ambalo lipo kijiji cha NG'WANDE, ambayo ni halmashauri hii, lakini jimbo la Ulyankulu. Kaliua ina majimbo mawili, kuna jimbo la Kaliua na jimbo la Ulyankulu. Kwa hilo daraja ambalo lina mita takriban 80 lipo jimbo la Ulyankulu. Kwa ndio hizo fedha hizo za Mheshimiwa Rais au zilizokuwa nje ya budget zinakuja kugusa maeneo hayo. Barabara za kilomita 2 hapa mjini na daraja la ukubwa au urefu wa mita takriban 80 kule Ulyankulu.